Mpaka hapo sawa jamani? Sasa basi, unajua nimeinukia hapo kwa sababu nimeshaanza kuzungumza habari ya nini? Ya kustareheshwa pande, kwa sababu ukienda mstari wa 11 ndipo anapozungumza nitakustarehesha mbele ya nani? Ya adui yako. Sasa kuanzia sasa hivi ametaka kukutoa hapo kwenye kituo cha kumwona nani? Adui. Maana yeye mwenyewe amesamehe ila asimuone nani? Adui. Si umeelewa? Yaani Mungu ameamua kusamehe uovu na nini? Na dhambi, ili asimuone adui, kwa sababu mchawi, mshirikina, mwanga na mlozi na mnajimu kwa Mungu alikuwa nani? Ni adui. Alishasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Wale walikuwa na mbuzi sana, walikuwa wanampandia mpaka mbinguni kwa kutumia damu ya Yesu. Ndio maana akasema hivi. Sasa imebidi afanyeje? Asamehe maovu yote, mpaka mapatilizi amesamehe, ili asione ama waliotumwa walivyokuwa wanaona. Maanake kama angeona kama wale, tusingeweza kufanyaje? Kumtofautisha. Sijui umeipata hiyo? Na angekuja na njia hiyo hiyo waliokuja nayo waliotumwa, angefaulu? Asingeweza. Kama walivyoshindwa wale, na yeye angeshindwa, halafu tusingemuona ni Mungu. Sijui mnanipata? Mpaka hapo umenielewa? Kwa hiyo basi, kustareheshwa pande zote ni lazima, ila hapa kuna kakipengele wazungu wanaitwa attachment au kiambatanisho. Yaani ni lazima umwapie. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu utakwenda mjini bado utakutana na ambaye anatukana, ila tayari ameshafanyaje? Ameshasamehewa. Sijui umeelewa nilichoongea? Utakwenda mjini utakutana na ambaye anataka kama kufanya fujo, ila tayari automatically ameshafanyaje? Ameshasamehewa, ila simzuie Mungu kupita. Kwa hiyo wewe sasa ambaye uko ndani hapa, lazima umwapie Mungu kwamba mimi sitakuwa kama huyu, ili baadaye na huyu naye afanyeje? Abadilike. Huyu kanisa zamani alikuwa ameona kichwa wake akibadilika, anafunga begi anaondoka, ila huyu wa sasa hivi hafanyi hivyo, kwa kuwa anajua pamoja na ukorofi wa mume wake tayari ameshafanyaje? Ameshasamehewa. Kwa hiyo huyu mume wake anasubiri sasa aone kama huyu kanisa wake anayofundishwa anaya practice. Akiona unafunga begi na wakati ameshasikia kanda kutoka hapo kwamba amesamehewa, atakuelewa? Hebu niambie hali ikoje? Yuko nyumbani mtoto wako? Lakini haongei na wewe. Hebu niambie sasa hivi anaendeleaje? Hebu mpe mic. Maana nina mfano mzuri hapa. Alimkimbia miaka 9, baadaye akarudi, ila hataki kuongea na kanisa wake, anataka aongee na watoto tu. Hata akitaka kupeleka ujumbe kwa kanisa wake anatuma watoto. Hebu niambie sasa hivi hali ikoje?
Shike neno marefu ni makubwa. Nambariki Mungu aliyetuma vyombo vyote kwa kibali ambacho nimekipata asubuhi hii. Namshukuru Mungu, kichwa yupo mlima moto. Kama ambavyo nimefundisha na mtoto mwenyewe kunyamaza, anabadilika taratibu taratibu. Kwa hiyo tunaongea.
Sasa hivi mnaongea.
Ndio.
Unaona sasa? Sasa hivi wanaongea. Ila wakati anaingia ilikuwa haongei. Haukimya mwezi mzima. Lakini amerudi. Sasa akaja kuniuliza nifanyeje? Nikasema hebu nikumbushe angalau somo moja ambalo huwa napenda kurudia rudia. Akasema huwa unapenda kusema tunyamaze. Nikasema basi umepata. Na ndio neno ameongea hapa. Katika kunyamaza kwake yule baba amegundua, huyu ndio yule yule nayemfahamu au ni mwingine?
Ikabidi afanyeje? Aongee. Habari ya nyumba ipo, hakuna mpango tena wa kuiuza, hakuna. Maana njia aliyokuwa amekuja nayo ilikuwa ndio hiyo ya kuuza nyumba. Alijua huyu hawezi kumwelewa, ikabidi awe anatumia watoto, mshaurini jamani, mama uze nyumba hiyo. Kwa hiyo wewe lazima uonyeshe kwamba katika hali zote una nini? Una starehe, una amani, yaani huna mshtuko wa aina yoyote, maana huyo uliyembeba hashtuliwi na kitu chochote. Kwa hiyo lazima hata wewe uwe hivyo, ili huyu jirani yako agundue kwamba niliyekuwa namfahamu sio huyo. Atagundua kwamba yuko nani ndani yako, alafu atagundua hata sura yako imefanyaje, imebadilika. Sawa? Kwa hiyo hapo lazima sasa ustareheshwe pande zote. Sasa Mungu akisha kustarehesha pande zote, wewe unachukua hatua gani? Lazima kuweke wapi? Mbele katika kuzalisha, ili na wewe sasa uwaonyeshe wenzako kwamba kinachosababisha uende mbele zaidi, kuna style ya uzalishaji ambayo wao hawana, kwa sababu watakwambia wameokoka, ila akianza kuomba anapeleka kwa Mungu nini? Haja zake. Akijibiwa ndio aseme Mungu asante. Ila wewe atakaposikia unashukuru au unaomba, atasikia tofauti. Sasa Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu mtaji ni wewe, biashara ni wewe, Na nakushukuru kwa kuwa leo ninakupeleka kwa Wahindi, kwa Waarabu mjini na kwa Wazungu. Halafu anaona una stika, anaona una kitabu cha Mungu Baba ametoka mbinguni amekuja juu ya nchi, una taa juu ya kiango. Halafu ghafla shida uliyokuwa nayo hajasikia unaiombea, lakini tayari haipo. Mnanielewa jamani? Mvuvi watakusikia unasema, Mungu Baba nakushukuru kwa kuwa bahari ya Hindi ni wewe, huu mtumbwi ni wewe, samaki humu ndani ni wewe, na mimi mwenyewe ni wewe. Nakushukuru kwa kuwa si swala la kutupa jarife kule kilindini, bali tayari mtumbwi umeshajaa, maana mtumbwi wenyewe ni wewe, anayevua ni wewe. Na kule nikirudi kule pwani, wateja ni wewe, anayeuza ni wewe, hata fedha nimeshapata. Halafu watashangaa samaki wale, iwe mchana iwe nuruni, wanakusanyika kwenye nini? Kwenye mtumbwi wako, na wamesikia ulivyoshukuru. Halafu wanaona tu kama no struggle, bali unawaingiza tu kirahisi kwenye mtumbwi, unarudi. Unaporudi pwani, yani samaki samaki samaki, hakuna hiyo, unaona tu wanakukimbilia wewe, halafu na nani hamna pole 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 pole, sijui inaitwaje zingine, hakuna wala hakuna matangazo. Wanakuja tu kwa sababu una sura ya Mungu. Samaki wenyewe tayari wana sura hiyo hiyo, anayeuza ni yeye. Halafu huyu naye mwenye shamba la mboga mboga, wanaona kila mahali kuna stika ya lugha ya Mungu Baba au Baba Kaja. Halafu hata wewe mwenyewe t-shirt uliyovaa imeandikwa Baba Kaja. Halafu unasema Baba, hii ndio mboga, ndio shamba lako lile la mboga. Anayelima ni wewe, anayeuza ni wewe, wateja wenyewe ni wewe. Halafu wanashangaa wamerundikana kwako tu. Yaani badala ya mchicha kukua kwa siku 17, siku 7 tu. Kwa hiyo hata formula ya sayansi hamna tena. Si anataka tushangaze? Si anataka tuzalishe kwa namna ambayo haijawahi kutokea? Si anataka kutustarehesha pande zote? Kwa hiyo kila kitu lazima kifanyeje? Kishangaze. Huyu mwenye banda naye la kuku La mbuzi, la kondoo, la ng'ombe, kila mahali stika, baba kaja. Mpaka kwenye mapaja ya ng'ombe kuna stika, baba kaja. Kwani Wamasai hawaweki alama kwenye ng'ombe? Wewe unakosa gani kuweka stika? Acheni mambo yenu. Halafu badala ya kukamua lita 10, wewe unakamua 50 kwa huyu mmoja. Sasa baba kaja, si ndio yeye kaumba kila kitu. Mungu anataka anistareheshe pande zote, kila mahali. Halafu huyu mwenye mgodi naye stika kuanzia juu mpaka huko chini. Mungu nakushukuru kwa sababu mgodi ni wako, unaitwa kwa jina lako. Hii winchi inayopandisha na kuwateremsha huku ni wewe, hili shimo ni wewe, dhahabu ni wewe, anaye mwenye jicho la kuona ni wewe. Mimi sitafuti maana sijapoteza, na wewe hutafuti maana.